يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Allahumma ja'alna wayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Amesema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Bulughul Marami, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa mama Aisha Mwenyezi Mungu amuie radhi amesema, dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, aliingia kwangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam siku fulani. Faqala, akasema, hal indakum shay'un, je, pana kwenu nyinyi chochote? Muna chochote? Faqulna, tukasema, la, hapana, yani hatuna chochote katika chakula. Na hii haimaanishi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam na watu wake walikuwa ni masikini, la, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni tajiri. Pakisemwa ni tajiri, makusudio ni kwamba alikuwa anapata chakula ambacho ni tosha yake pamoja na watu wake, na hilo limethibitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wawajadaka ailan faaghna. Kwa hiyo kwa notisi ya Qur'ani ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametajirishwa, alikuwa ni mwenye kupata tosha yake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama baadhi ya siku, bali nyingi katika siku, ilikuwa ni kwenye kukosekana ndani ya nyumba yake chakula. Hii ni kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoa sadaka, lakini anawaachia watu wake kijio kile ambacho ni cha lazima. Lakini pia watu wake walikuwa na wao wanatoa sadaka, ndiyo maana na wao wakawa wanakosa chakula. Kwa hiyo yafahamike masala katika kusomwa hadithi. Akasema mama Aisha, hapana, hatuna chakula, yani walikuwa wamekitoa sadaka. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa inni idhan saimun, basi hakika mimi hivyo basi ni mwenye kufunga. Yani kwa vile hapana chakula, basi mimi nakusudia kwamba ni mwenye kufunga sunna. Thumma atana yawman akhara, anasema mama Aisha, kisha ametujia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku nyingine. Faqulna, tukasema kumwambia yeye, uhdiya lana haisun, tumepewa zawadi haisun, mkate. Mkate huu huo unatengezwa kwa kuchanganywa baina ya tende, maziwa na samli. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, arinihi, nioneshe. Falaqad asbahtu saima, hakika nimeamka nikiwa ni mwenye kufunga. Faakala, kisha akala Mtume sallallahu alayhi wasallama. Yani alikuwa amekusudia kufunga sunna, lakini halafu akaikata sunna baada ya kujua kuhusu uwepo wa chakula. Na hili ni kwa kutufahamisha sisi ummati wake. Na hadithi rawahu Muslim, ameipokea Muslim. Miongoni mwa ambayo hufahamika kupitia hadithi hii ni kwamba hii hadithi muna ndani yake ujulishaji juu ya madhhabu ya aljumhur, yani kile ambacho kimesemwa na jumhur, kundi kubwa la wanawazuoni, kwamba funga ya sunna haishurutishi ndani yake kulazania. Sio lazima katika funga ya sunna kutiania usiku, na muna ndani yake pia kujuzu kutiania ya funga ya sunna wakati wa mchana. Yaani hadithi hii inajulisha juu ya kwamba funga ya sunna sio lazima kutiania usiku, bali hata kama mtu atatiania wakati wa mchana, ikiwa jua bado halijatenguka, yani wakati wa dhuhuri haujaingia, pia inafaa.
Na itasihi funga lau kwamba mtu atanuia wakati wa mchana ikiwa jua bado halijatenguka, yani bado haujaingia wakati wa dhuhuri, na ikawa hajafanya jambo lolote ambalo ni lenye kufunguzisha kama vile kula na kufanya tendo la ndoa. Na miongoni mwa ambayo hufahamika kupitia hadithi hii tuliyoisoma ni kwamba hii hadithi inajulisha juu ya kujuzu kufunguza katika funga ya sunna, na kwamba mwenye kufunga sunna yeye ni kiongozi wa nafsi yake, ana haki ya kukamilisha funga au ana haki ya kufunguza. Na inajulisha pia hii hadithi kwamba funga ya sunna ikiwa mtu ameikata haimlazimiki yeye kuilipa, bali yeye ana hiari kwenye kuikamilisha au kuikata. Na ameenda kinyume na hilo Imam Malik na Abu Hanifa, wao wakahukumu kwamba haina budi kwenye funga za sunna pia mtu akianza funga akamilisha. Amesema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, wa an Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhuma, na kutoka kwa Sahl ibn Sa'd, Mwenyezi Mungu awawie radhi, yani amuwie radhi Sahli pamoja na baba yake Sa'di, kwa vile wote hawa wawili ni masahaba. Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, imekuja habari kutoka kwa Sahli kwamba hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesema, la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu alfitra, hawaachi watu kuwa ni wenye kuwa kwenye kheri muda wa kuwa ni wenye kuharakisha kufutari. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ni wenye kukubaliana juu yake Imam Muslim na Imam Bukhari katika kuipokea. Walitirmidhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na ana at-Tirmidhi kutokana na hadithi ya Abi Huraira Mwenyezi Mungu amuye radhi, yani at-Tirmidhi amepokea riwaya nyingine au hadithi nyingine ambayo inalifahamisha hili. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu aliyemshindi na aliyetukuka, ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitra, waja wenye kupendeza zaidi kwangu mimi ni wale wenye kufanya haraka zaidi katika wao kwenye kufutari, ni wale wenye haraka katika wao kwenye jambo la kufutari, yani wanakimbilia kufutari na hufutari mapema. Hii hadithi muna ndani yake ujulishaji juu ya kwamba jambo lenye kuwafikiana na sunna ni kufanya haraka kwenye jambo la kufutari, na hilo ni pindi ikithibiti kwamba tayari limeshazama jua. Mtu ikiwa ana uhakika kwamba jua tayari limeshazama, basi ni vizuri kwake yeye akimbilie kufutari, ikiwa ni kwa kuona kwamba tayari jua limeshazama au kwa kupewa habari na ambaye inajuzu kufanyia kazi kauli yake kuhusiana na masala ya kutoa habari kama hivi. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Anas ibn Malik Mwenyezi Mungu amuye radhi, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Anas ibn Malik kwamba amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, kwani hakika muna katika kula daku baraka. Na hapa kwenye upande wa utamshi na kudhibiti hadithi, inatakiwa ukisoma hadithi uwe unayadhibiti matamko. Hapa haisomwi fa inna fi sahuri, bali husomwa fa inna fi suhuri, na neno as-sahuri ni chakula cha daku, ama neno as-suhuri ni kula daku. Mtume amesema fa inna fi suhuri, hajasema fa inna fi sahuri. Amesema fa inna fi suhuri barakatan, kwani hakika muna katika kula daku baraka. Na hajasema Mtume fa inna fi sahuri barakatan, kwani hakika muna katika chakula cha daku baraka. Na hii haimaanishi kwamba chakula cha daku itakuwa hakina baraka, la, bali hili linamaanisha kwamba tunatakiwa tujue ni kipi ambacho amekisema Mtume na ni kipi ambacho ni maana ya alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ili tudhibiti matamko katika zile riwaya zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi, yani wenye kukubaliana maimamu wawili, Imam Muslim na Imam Bukhari katika kuipokea. Miongoni mwa ambayo hufahamikwa kupitia hadithi hii ni kile ambacho wamekisema wanawazuoni, muna ndani yake ujulishaji juu ya kwamba ni sunna kula daku na kwamba jambo la kula daku ni lenye baraka, ni lenye kheri. Na baraka ambayo imo ndani ya kula daku ni kuwa mtu huwa ni mwenye kupata nguvu juu ya kufunga, na huwa anapata uchangamfu katika jambo la kufunga, na huwa anapata kwa sababu ya kula daku raghba na mapenzi katika kuzidi kufunga kwa sababu ya kuchacheka mashaka juu ya yule ambaye amekula daku. Huwa tabu inapungua kwake yeye kwenye funga yake, tofauti na yule ambaye hali daku, huwa himma juu ya kufunga inapungua. Hapo ndiyo utakuta kwamba mtu anatamani kwa mfano imalize Ramadhani au anafunga Ramadhani tu hafungi na kipindi chengine, kwa sababu ya ile tabu anayoipata kwa sababu ya kufunga kwake, kwa vile yeye halidaku. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuyafanyia kazi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na kuyadhibiti matamko yake, fatha, kasra, dhamma na sukuni na shadda, na kuyasimulia kama alivyosema yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama, pasi na kuzidisha wala kupunguza. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi awwalan wa akhira.
أنا المسلم دستوري ومنهاجي كتاب الله، وقائد دربنا الهادي محمدنا رسول الله، وأهلي أمة الإسلام هم أهلي وحزب الله، وداري موطن الإسلام ما دوى نداء الله، وزادي بعد توحيدي ونعم زاد تقوى الله. أنا المسلم الله الله، أنا المسلم الله الله، أنا المسلم قلبي خافق دوما بحب الله، فأعمالي وأقوالي وعطرها بذكر الله، فبسم الله أبدأها وأختمها بحمد الله،